Karibu Tuzo Online.
Ni kweli sisi kama klabu tulipokea ofa kutoka timu ya Berkane nchini Misri ikihitaji Morocco nafikiri ikihitaji huduma za mchezaji wetu Tuisila. Na unajua tu kwenye biashara ya mpira, this is football na ina mambo yake. Unanunua wachezaji, unauza wachezaji, unasajili na wachezaji kutoka timu nyingine. Kwa hiyo ilikuja ofa ambayo kwanza ina personal terms nzuri zaidi za mchezaji mwenyewe, kubwa zaidi kuliko ya kwetu sisi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa faida ya mchezaji mwenyewe ni kwamba ni kitu kizuri ambacho angependa kwenda kupata maslahi mazuri zaidi. Lakini hata kwetu sisi ikaja ni ofa pia nzuri zaidi ukizingatia kwa bei tuliyomnunulia Tuisila na ofa tuliopewa, na tukizingatia pia muda wake wa mkataba ambao umebaki. Sasa tukaweka kwenye mizania, tukasema kwamba hii ni opportunity imekuja. Unajua unaposajili mchezaji unamsajili kwa faida kubwa ya club. Na hata unapotaka kumuondoa, kuachana naye au kumuuza, lazima uzingatie faida kubwa ya club.
Ndio. Faida pia ya
Kwa hiyo baada ya kuwa kwenye mizania, kwa je tukibaki naye end of the season akiondoka free, au hata tukitaka kumbakisha kwa ile offer ambayo tayari alishakuwa nayo, ni viwango ambavyo labda sisi hatuwezi kufika huko. Kwa hiyo ni bora ufanye hiyo biashara sasa hivi, uingize chako mapema, upate pesa ambayo utanunua mchezaji mwingine kwa miaka mingine miwili au mitatu.
uingize chako mapema
Lakini hiyo ofa ya Tuisila haikuja tu hivi hivi. Ofa ya Tuisila imekuja na with the pre-season ya kwenda nchini Morocco. Kwa hiyo ukiweka kwa ujumla wake wote unaona inatunufaisha sana sisi club. Lakini pia ni kama nilivyosema, zile personal benefits za mchezaji tayari zilishamweka katika mazingira ya kupenda kwenda kule. Kumbuka kwamba hiyo timu pia ni mwalimu wake wa zamani anafundisha timu hiyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumeyazingatia. Sababu unaweza ukang'ang'ania, ukafanya ubishi ule wa Kitanzania, sema utabaki.
na ukatoka kapa,
Unakatoka kapa, lakini hata mchezaji akibaki tayari ashaonyesha nia ya kumove.
hatacheza kwa moyo.
Hata cheza kwa moyo, labda atataka asipate injured na nini. Kwa hiyo tulizingatia vitu vingi sana, tukaona kwamba this offer ni offer nzuri na wakati wake sahihi ndio huu. Na tuliwasiliana na mwalimu na ameelewa pia hilo. Kwa hiyo tupo katika harakati za mwisho mwisho za kukamilisha ule mbadala wake. Kwa hiyo tumepata faida, mimi nasema tumepata faida, tumepata pesa ambayo itatuwezesha kusajili mchezaji mwingine mzuri kwa muda mrefu,
Zaidi ya Tuisila.
lakini pia tutapata na pre-season na tutapata na hela nyingine za kufanya mambo mengine. Kwa hiyo mimi kama kiongozi, ukizingatia pia ni mhasibu, kwa hizo hesabu kwangu zilikuwa more appealing. Kwa hiyo yeah, ni kweli. Kwa hiyo naliweka wazi kwamba tumepata hiyo ofa na iko katika hatua za mwisho za kukamilika. Kwa hiyo tutamuuza mchezaji Tuisila na kupata replacement yake.